Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shukran Kaogo kutoka mkoa wa Njombe. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imewahukumu kunyongwa hadi kufa washtakiwa watano baada ya kukutwa na hatia ya kutekeleza mauaji. Hukumu hiyo imesomwa na jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa, Joseph Mlambina, na katika mashtaka matatu ya mauaji yaliyoendeshwa, shauri namba 56 ya mwaka 2016 ambalo washtakiwa Shaibu Putika miaka 37 na Christopher Kahewanga miaka 41 wote kwa pamoja wametiwa hatiani kwa kushiriki kutenda kosa la mauaji ya Chance Putika kwa kukusudia kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu ya marejeo ya 2019. Tukio hilo linatajwa kutendeka Mei 15, 2016 katika kijiji cha Peruhanda kilichopo wilaya ya Njombe mkoani Njombe. Jaji Mlambina ameeleza kuwa mshtakiwa wa kwanza Shaibu Putika alimfuata mshtakiwa wa pili Christopher Kahewanga ambaye walikubaliana kulipana shilingi 300,000 ili kutekeleza mauaji ya Chance Putika ambaye ni mdogo wa Shaibu Putika, anadaiwa kuwa na tatizo la akili. Wakati huo huo, shauri namba 53 2017, mahakama hiyo imewahukumu washtakiwa watatu kunyongwa hadi kufa ambao ni Anthony Magehema miaka 28, Tito Nzota miaka 34 na Emmanuel Magehema miaka 27 baada ya kukutwa na hatia ya kumuua Hilda Kinanilo katika kijiji cha Igominyi wilaya ya Njombe kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Tukio hilo limetajwa kutendeka Machi 28, 2016 katika kijiji cha Igominyi wilaya ya Njombe ambapo washtakiwa wanadaiwa kumuua kwa kumchoma moto Hilda Kinanilo wakitumia mafuta ya petroli. Mawakili wa serikali Matiku Nyangero na Andrew Mandwa wameieleza mahakama kuwa washtakiwa walimfuata Hilda Kinanilo nyumbani akiwa na mume wake na kuanza kuwakimbiza, ambapo mumewe Agnus Mayemba alifanikiwa kukimbia, lakini mkewe Hilda Kinanilo alikamatwa na washtakiwa hao na kisha kuchomwa moto hadi kufa.